Mgombea urais wa chama cha Republican nchini Marekani, Donald Trump, amesema anajuta kuondoka Ikulu baada ya kushindwa na Joe Biden mwaka 2020 na akirudia madai yake ya wizi wa uchaguzi. Akiongea kwenye mkutano wa kampeni huko Leeds, Pennsylvania, rais huyo wa zamani alisema Marekani imegeuka kuwa nchi iliyoshindwa chini ya uongozi wa kikundi cha wapumbavu wasio na uwezo. Aliendelea kumtuhumu mgombea wa chama cha Democratic, makamu wa rais Kamala Harris, kwa kushindwa kuzuia wimbi la wahamiaji haramu kuvuka mpaka kutoka Mexico. "Tulikuwa na mpaka salama zaidi katika historia ya nchi yetu siku nilipoondoka," Trump alisema. "Sikutakiwa kuondoka, na maanisha kwa uaminifu, kwa sababu tulifanya vizuri sana." Trump alikiita chama cha Democratic mashine ya ufisadi na kudai kuwa uadilifu wa uchaguzi unaweza kuhakikishwa tu ikiwa majimbo ya Marekani yatatumia karatasi ya kupiga kura pekee na kutaka kitambulisho cha mpiga kura. Huko California hata hawaruhusiwi kuuliza kitambulisho cha mpiga kura. Wanayafanya haya kwa sababu wanataka kudanganya, alisema. Trump hajawahi kukubali kwamba alipoteza uchaguzi wa mwaka 2020 licha ya mahakama kushindwa kupata ushahidi wa udanganyifu mkubwa wa wapiga kura. Hatimaye aliachia madaraka kama rais baada ya umati wa wafuasi wake kuvamia jengo la Capitol la Marekani mnamo Januari 6 mwaka 2021 na kukatiza kwa muda uthibitisho wa ushindi wa Biden. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.